Salam ala sahibi risala zain alwujudi man lahu sharafun azim wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli alamim. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ayuha alfudalau, tulifikia katika kutafsiri Qur'an Suratul Qalam, na tukataja vitimbi vya Makureshi ambao wakimfanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo na leo tunaendelea pale tulipofika. Baada ya hapo tutaingia katika Riyadhus Salihin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumfahamisha Bwana Mtume akae na watu wepi na wepi atingane nao. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaainisha kwamba nitakuja kuwatia adhabu hao kama nilivyowatia adhabu walio kabla yao. Aya inasemaje? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun fatafa 'alayha ta'ifun min rabbik wa hum naimun faasbahat kassarim fatanadaw musbihin an ighdu ala harthikum in kuntum sarimin fantalaqu wa hum yatakhafatun. Inna balawnahum, hakika sisi Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, balawnahum, tutakuja kuwapa mitihani hao, kama balawna ashab aljanna, kama tulivyowapa mitihani watu wa bustani. Aljanna haina maana pepo, hapa ina maana bustani. Kipindi cha nyuma kabla ya kuja Bwana Mtume kulikuwa kuna bwana mmoja na watoto watatu. Riwaya nyingine zinasema alikuwa na watoto watano. Na huyo bwana alikuwa na bustani yenye matunda tofauti, inabu zimo ndani, tende zimo ndani, lakini alikuwa anahakikisha kwamba halali ama hakiingii ndani ya nyumba yake, tunda la aina yoyote haliingii ndani ya nyumba yake, mpaka anahakikisha wale mafukara ama almasakini waliomzunguka hawalaihi pembezoni mwake tayari washakula kile kinachovunwa ndani ya ile bustani. Alikuwa anahakikisha hivyo, kwa maana alikuwa ni mtu mkarimu, si mbakhili. Kumwagilia maji anamwagilia yeye mwenyewe, anapanda mwenyewe, na wakati wa kuvuna anavuna yeye mwenyewe, kisha anakwenda kugawa kwa maskini. Anahakikisha hakuna maskini yote anayelala isipokuwa anampatia. Sasa nini kimefanyika baada ya kufa? Sasa wale watoto wakarithi ile mali ya baba yao, lakini watoto kila mmoja akawa na rai yake. Huyu anasema mzee wetu alikuwa hana akili. Kwa nini? Kweli shamba lote hili, mazao yote haya yalikuwa humu ndani, anatolea sadaka, anawapa hao maskini. Hao maskini kila siku wanahitaji wao tu, sisi tutapata nini? Nini kimefanyika sasa? Roho mbaya ikajaa katika vifua vyao, wakaenda nyumbani wakakashura, kama wakapanga, wakakaa kitako wenyewe wanashauriana nini wakifanya. Sasa hawa watu wanne hawa, watoto wanne hawa wakashauriana, hapa tunatakiwa tufanye jambo moja. Madam qallat al-amwal wa kathura al-iyal, madam mali imepungua na family ishakuwa kubwa, sasa lazima hizi mali tudhibiti, hakuna kupua nani wala nani. Lakini mmoja kati ya wale akamwambia, jamani, lakini hivi tunavyofanya sivyo. Kwa nini hatuendi na ule mfumo ambao alikuwa anakwenda mzee wetu? Alikuwa anawasaidia wanyonge, anawapa mafukara. Kweli mazao yote haya na wote tule sisi tu. Wale wakazunguka wakampiga, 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 kuona yule ameenda kinyume na rai yao. Baada ya kujua kwamba karibu atauawa, maana kipigo kilikuwa sio cha kawaida, Akasema basi jamani, niachieni mimi, nipo pamoja na nyinyi. Kwa maana akaingia katika mashirikiano yale kwa taklifu, si kwa khiari yake. Kwa maana akajumuika nao wakakubali. Hapo sasa, ili kila mmoja sitoke katika njia ile, wakasema hapa hakuna njia isipokuwa tule kiapo. Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Idh aqsamu, wakati walipokula kiapo, kila mmoja akala kiapo. Kiapo hicho kimeliwa kutokana na nini? Kwamba kila mmoja anahakikisha kwamba hakuna ruhusa yoyote kutoa zao lolote ambalo litaota katika konde ile kumpatia maskini na mafukara, hakuna. Sisi ni kama sisi tu. Kwa hivyo wakashauriana, wakakubaliana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanadhani ameghafilika, wakasema la yasrimunnaha musbihin, tutakwenda kuvuna baada ya kupambazukiwa asubuhi. Kwa nini wamesema asubuhi ya mapema kiasi ambacho njiani watakapotembea wasionekane na fukara na maskini? Wanakwenda wapi hawa watoto wa bwana fulani yule ambaye mzee wao amekufa? Ili watoke pale wasijue nini kinachofanyika wale mafukara. Lakini Mwenyezi Mungu kwa vile kishajua nia yao, nini anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wala yastathnun, akahakikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kikao hicho alichokaa, basi hakuna hata mmoja aliyesema kwamba isipokuwa labda watu fulani wale kidogo tuwasaidieni jamani. Wala yastathnun, alistithna, wala hawajawavua kwamba baadhi yao wengine tuwape wengine tusiwape. Wamesema hakuna yule wala yule, hatumpi mtu yeyote. Kiapo kikawa kizito, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia nia zao. Mazali hawa washakula kiapo, ujue hili jambo talifanya kweli. Nini kilichofanyika? Fatafa alaiha taifun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa, tafa alaiha taifun, kukawazungukia. Imetoka adhabu kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imezunguka katika bustani ile, alaiha, juu ya bustani ile, pembezoni mwake ndani, taifun, adhabu min rabbika, itokayo kwa Mola wao. Na taifun, wanazuoni wengine wanasema ni Sayyidina Jibril, wa ismu fa'il, yeye ni yule ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu akaja kaiwasha moto ile bustani. Fatafa alaiha taifun min rabbik wa hum naimun. Kwa nini amesema min rabbik, kutoka kwa Mola wako? Ni kumaanisha hakuna kiumbe yote atakayeweza kuizuia adhabu hiyo, ndio maana min rabbik. Idhan aqabahumullahu qabla itiyani fi'lihim, kwamba Mwenyezi Mungu amewapa adhabu kabla kitendo chao kufika. Wamekula kiapo wakaazimia kwamba wafanye hivi wafanye na vile, lakini Mwenyezi Mungu amewatia adabu, wamelala. Wa hum naimun, wamelala, lakini Mwenyezi Mungu moto tayari kishautuma, akaunguza bustani nzima, konde nzima Mwenyezi Mungu akaiunguza. Wakapambazukiwa asubuhi. Nini kimefanyika pale? Mwenyezi Mungu atuthibitishia, watafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun fa asbahat kasarim. Fa asbahat, lile konde lile limepambazukiwa asubuhi. As-sarim manake al-lailul mudlim, wanatafsiri wanazuoni wanasema kwamba ni konde ambayo imepambazukiwa asubuhi, kwamba imevurugika vurugika, ule weusi uliopiga pale katika kile kilichovurugika ni kama usiku wa kiza, ni kama usiku wa kiza. Kufika pale itabidi wanashangazwa. Kuna waliosema kwamba hii si konde yetu, itakuwa tumepotea njia, na sasa tupite njia ile kule, hii itakuwa nyingine, labda sio yetu. Lakini kuna mmoja alikuwa nao ujuzi wa ile konde, akamwambia konde ndo hiyo hiyo. Na sababu ya wao kula kiapo ikisha waadhibiwe, la yastathnun, hawajasema insha Allahu, ama hawajasema kwamba fulani wapewe fulani wasipewe, wala hawajawavua baadhi ya watu, wote wamekusanya, wasipewe wote wasipewe. Ndio maana insha Allahu tumeambiwa tunapofanya mambo yetu tupende kutanguliza neno insha Allah. Ni sunna, sio lazima, ni sunna, ni jambo ambalo linapendeza, kwa sababu wewe huwezi ukawa na guarantee katika uhai wako kwamba kesho utafika kufanya jambo fulani. Ndio maana unapotanguliza insha Allahu, insha, wanazuoni wa lugha ya Kiarabu, in harfu shartin wa jazim tajzimu fi'lain almudari'ain, fi'lu shart alula wa thaniya jawabu shart. Idhan in harfu shartin jazim, shaa fi'lu madi mabniun ala alfath fi mahali aljazm fi'lu shart, la mahalla laha min al-i'rab. Unaposikia sentensi imekuja la mahalla lahu min al-i'rab, nini maana yake? Hii sentensi haina sehemu katika upande wa irabu. Mahallatu al-i'rab, sehemu za irabu ni nne, watukufu wa Kiislamu: arrafu wan-nasbu wal-khafdhu wal-jazmu. Jina litaingia katika vitu vitatu: rafu wa nasbu wal-jarru, na wala na kitendo kitaingia katika hali tatu vile vile, arrafu wan-nasbu wal-jazmu. Kwa maana hapa tunafahamishwa vyema kwamba pindipo wangesema hii kauli, huenda Mwenyezi Mungu akawafanikisha, lakini vile vile angewatia adabu kutokana na makusudio yao. Kwa maana aina jawabu sharti.
Ndio vipi sasa? Jawabu ni mfano wa kusema ikiwa utakula mchana nitakufanya kitu kadhaa, lakini hapa bimashiatillahi, kesho nitakuja atakapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio nitafanya nini? Nitakuja. Ndio maana insha Allah ghadan saati hahuna, insha Allah, kesho nitakuja bimashiatillah, atakapotaka Mwenyezi Mungu, kwa maana asipotaka kufanya nini? Kutoweza kuja. Kwa hivyo takdiruhu jawabu shart, Allahu lafdhul jalala fa'ilul haqiqi marfu'un bidhammatin dhahiratin fi akhirih. Kwa maana tunafahamu kwamba siyaqu hadhihi aljumla tunaikadiria kwamba insha Allah, kwa muradi wa Mwenyezi Mungu, atakapotaka Mwenyezi Mungu hicho ulichokisema kitafanyika hiyo kesho. Ndio maana kwamba utangulize neno insha Allah. Huwezi ukafanya jambo pasi na Mwenyezi Mungu kutaka, wala hakuna ushirikina wala sio jambo baya kama wanavyoitakidi baadhi ya watu. Usitumie neno insha Allah. Kwa nini usitumie? Una uhakika kwamba haya mambo unaendesha wewe? Kwa hivyo wala yastasnun fatafa alaiha taifu min rabbika wa hum naimun fa asbahat kasarim, ile konde ile ikavurugika yote ikawa nyeusi mno. Fatanadau musbihin, wakakutana asubuhi wakaanza kuitana, jamani twenzetuni, twenzetuni. Baada ya kupambazukiwa asubuhi, nini wafanye? Anighdu ala harthikum in kuntum sarimin, tufanye haraka twenzetuni huko tukavune kile tulichokipanda, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametia baraka. Baada ya kufa mzee wao tu, ile shamba imeanza kuota mazao kuliko vile alivyokuwa katika uhai wa mzee wao. Ilikuwa kubwa ile shamba, imeota mazao ya aina yake. Tamaa zikawazidi, choo kikawa kikubwa, ubakhili ukawa mwingi, wakashindwa kuwagaia wenye kuhitaji. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha vyema wale ambao wanatiania kabla vitendo vyao, kwa maana hizo nia zikiwa mbaya, wewe Mwenyezi Mungu anakupa mali na unajua jirani yako yuhoi, hutaki kumsaidia, Mwenyezi Mungu anakutazama tu. Aliyekupa wewe ndiye aliyemnyima yeye, ndio huyo huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijui kwa nini unaona tabu kumpatia mwenzio. Kwa hivyo watukufu wa Uislamu, Mwenyezi Mungu vitimbi kama hivi atakibatilisha. Kwa wale Makureshi inasemekana wakati ule Mwenyezi Mungu akawatia adhabu, na adhabu waliotia muda ule baada ya kuondoka mtume alivyoambiwa hame, njaa ikazidi kwa muda mchache. Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatilia baraka kutokana na Uislamu ulivyozidi kwa dua za Waislamu, ndipo akaanza kuruzukiwa wale waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Inshallah tukufu wa Kiislamu, tufikie hapa, tutakuja kuendelea inshallah kesho katika darasa yetu tafsiri Qur'an pamoja na Riyadhus Salihin. Tulifika katika kuzungumzia fadhila za Qur'an, tukafika katika hadithi ya 996 ndani ya Riyadhus Salihin, na leo tutaingia hadithi ya 997. Anasema an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man qaraa harfan min kitabillahi, yeyote atakayesoma herufi moja tu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falahu hasana, huyo atapata jema moja. Jema moja. Hilo jema hulijui limekaa vipi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Bwana Mtume anakuhakikishia utapata jema moja. Akaendelea tena, wal hasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja tu ni mfano wa mema 10, moja kwa 10. Akaendelea kusema tena, la aqulu, sizungumzi enyi masahaba zangu kwamba alif lam mim harfu, sisemi kwamba hili neno alif lam mim ni herufi moja, hapana. Lakini nini ya Rasulullah? Akasema alifun walakin, lakini alifun harfun, alifu ni herufi, wa lamun harfun, na lamu ni herufi, wa mimun harfun, na mimu ni nini? Ni herufi. Kwa maana herufi moja kwa ngapi? Kwa 10. Kwa maana herufi tatu itakuwa ni ngapi? 30. Na katika fadhila nyingine Bwana Mtume anasema man qara, mwenye kusoma idha zulzilatil ardu zilzalaha, moja tu, moja tu, ni sawa sawa kama kwamba amesoma nusu ya Qur'ani. Kwa maana ukisoma idha zulzilati mbili utakuwa umesoma nini? Qur'ani nzima. Hadithi nyingine Bwana Mtume akasema vile vile mwenye kusoma Yasin moja tu ni sawa sawa amesoma Qur'ani nzima mara 10. Yasin moja tu kwa kuimaliza Qur'ani mara ngapi? Mara 10. Utalipwa fadhila za mtu ambaye amesoma Qur'ani mara 10 kwa Yasini moja tu. Wale ambao hawajui kusoma baadhi ya sura, lakini kuna watu wamehifadhi Yasini tu, baadhi ya sura hawajui, juzu amma hawajui, tabaraka hawajui, hawajui, lakini Yasini wanaijua. Kwa maana ukisoma suratu Yasini moja tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia ni kama mtu ambaye amesoma Qur'ani mara 10 kwa Yasini moja tu. Kwa hivyo hizo ni fadhila ambazo katupatia Bwana Mtume, hatutakiwi sisi tuzipuuze. Na Ramadhani ndio hii hapa inakwenda zake, na unajua fadhila ambazo zinapatikana ndani ya Ramadhani. Ndugu wa Kiislamu, hujui Ramadhani mwakani kama utaipata, lakini hii ukiipuuza, basi tambua vyema tayari wewe ushaingia hasara. Kwa Kwa sababu maelezo tayari shakufikia. Akasema tena Bwana Mtume, rehma na amani zimshuke juu yake, inna alladhi an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran, yule ambaye hakuna chochote ndani ya Qur'an, hakuna katika kifua chake ama katika moyo wake Qur'ani, basi hata matayasara min alquran, qul huwallahu ahad illa fi Quraish, ikawa hakuna ndani yake. Mtume anamfanisha kalbaiti alkharib, kama nyumba iliyokuwa mbovu. Mtu huyu anafananishwa na nyumba iliyokuwa mbovu. Wewe unaishi na Waislamu, unakuja msikitini, basi ndani ya kifua chako hujahifadhi chochote ndani ya Qur'an. Aibu watu kufa Kiislamu, lazima uhifadhi chochote. Ima li ila fi Quraish matayasar, kutoka wadhuha mpaka qul huwallahu ahad inatosha. Wewe utahesabika kwamba ni wale ambao wameweka chochote ndani ya Qur'an. Lakini kuna watu hakuna chochote, nyimbo nyimbo na wao katika vifua. Ukimwambia tu nyimbo za Bob atakutilia, atakuletea na mziki atakupigia. Maana kuna nyimbo ile Bob Marley anamtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe huna habari. Na nyimbo hizi mnazijua, watu wanazihifadhi hizi, wewe unateremka tu. Beti zishakupigwa zile, unatikisa kichwa, kumbe hujui kama mtu ana Mwenyezi Mungu. The natural mistake flowing to the air. Hayo ni matusi hayo, na ikipigwa hapa sote tunajua, tunafahamu hizi nyimbo. Wapo wapenzi wa mambo haya, lakini namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaondolee mapenzi ya kupenda miziki. Watukufu wa Kiislamu. Kwa hivyo Mtume anahimiza kwamba mtu ambaye hana chochote ndani ya kifua ni sasa na nyumba mbovu. Akasema tena Bwana Mtume, an Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiallahu anhum an nabi sallallahu alaihi wasallam qala yuqalu li sahibi al-Qur'ani, ataambiwa siku ya Kiyama yule aliyehifadhi Qur'ani, ataambiwa nini? Ataambiwa iqra wartaqi, isome Qur'ani ikishapanda daraja, kwa maana tayari hapo kishaingia peponi. Peponi kishaingia. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampandisha daraja kwa kadri ya kile alichokihifadhi ndani ya Qur'an. Nini anasema Bwana Mtume? Warattil, nasoma, isome Qur'an kama kunta turattilu fi dunya, kama ulivyokuwa unaisoma duniani bila ya haraka, isome kwa utaratibu. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Warattil kama kunta turattilu fi dunya, isome vilivyo kama ulivyokuwa ukisoma duniani, kama ilivyoteremshwa, isome vile vile, usifanye haraka. Vile vile watu hawa watakapoingia peponi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia maelezo haya, fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha, kwani daraja yako ya mwisho ya peponi ni aya ya mwisho ambayo umeisoma hapa duniani. Kwa hivyo utaangalia ikiwa niwe aya ya mwisho umesoma ya Suratul Baqara, ndio itakuwa manzili yako siku ya Kiyama. Utaangalia pepo kuna tofauti, kuna tofautiana baina ya mtu ambaye kahifadhi Qur'ani na mtu ambaye hajahifadhi Qur'ani. Siku zozote, siku zote mtu ambaye kahifadhi Qur'ani ana fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko yule ambaye hajahifadhi, lakini kwa sharti ikiwa mtu huyo amehifadhi Qur'ani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Maana kuna watu wanahifadhi Qur'ani kwa ajili ya maslahi, mtu anahifadhi ili apate chochote, mtu anahifadhi Qur'ani ili ambone kahifadhi. Ndugu yangu, huna kitu mbele ya Mwenyezi Mungu, unajisumbua tu. Lakini iko na hifadhi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kuifahamu Qur'an na kuishughulikia vyema ipaswavyo, basi wewe Mwenyezi Mungu atakuridhia. Kwa hivyo hadithi hii inamgusa yule ambaye amehifadhi Qur'an, japokuwa wanazuoni wengine wamesema kwamba hadithi hii vile vile inamgusa yule ambaye anajua kuisoma ipaswavyo ile Qur'ani pasi na kuharibu katika usomaji wake. Vile vile basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa daraja hiyo. Kwa hivyo tukufu wa Kiislamu, tunaomba tufikie hapa, lakini tambueni vyema kwamba daraja za usomaji wa Qur'ani zinatofautiana. Huu ni mwezi wake, na kama tulivyoona, inna anzalnahu fi lailatil qadri, kwamba Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi huu wa Lailatul Qadri. Wewe mwenyewe tu ikiwa Qur'ani utaipuuza, basi na Qur'ani vile vile itakupuuza, kwa sababu hadithi inayokuja huko mbele inatufahamisha wale ambao wanaipuuza Qur'ani na Qur'ani vile vile itawatoka katika vifua vyao. Kwa hivyo hapana budi, kama tulivyokuwa tunapenda kuangalia vitu ambavyo havina msingi ndani ya television na kupoteza wakati kwa muda wa 1 hour ama 2 hours, vile vile tusichoke vile vile kusoma Qur'ani. Usipate tabu ili uhesabike kwamba umesoma Qur'ani kwa siku tu. Nini ufanye kwa siku tu? Fungua kurasa moja tu baada ya salati al-fajr, soma kurasa moja tu.
Huku na huku. Ikishafunga fanya mambo yako. Adhuhuri ikifika, fungua kurasa moja tu. Huo ndio uchache wa kuisoma Qur'ani, ili na wewe uhesabike katika watu ambao wamesoma Qur'ani. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atupe taufik, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile atukubalie funga zetu, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile atukubalie amali zetu. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah kama kuna mtu ana swali anaweza kaniulize, lakini kabla sijatoa mlango wa maswali, naomba kujibu swali lako. Nimekumbuka nilipotoka nje tu siku ile nikakumbuka kuna swali moja sijalijibu. Uliniuliza kwamba wazee huwa wanatumia viapo, na nimesema kwamba Bwana Mtume watu kama hawa ameambiwa awakimbie. Sasa mzee, je, ukimwona ana tabia kama hizi za unafiki, ana tabia za ufitinishaji, na wewe ndio mzee wako, kwa kweli sijalijibu, mlikumbuka na kwamba unisamehe kwa lakini leo nitalijibu. Ikiwa adinu nasiha, kwanza dini nasaha. Ikiwa unahisi kwamba huyu nikimweleza nitapata faida yoyote au naye atafaidika, basi ni vyema kumweleza ili kumpatia njia. Na ukimwacha ukaona kutokana na ujuaji wake, bora mtafutie mtu ambaye ni saizi yake, kwa sababu katika njia za kutoa nasaha unatakiwa utume hikma. Kwa hivyo ushamwona mtu mzima kakuzidi kwa miaka 70, 60, wewe una miaka 20, basi mtafute mtu ambaye ana uwezo wa kukaa naye akafahamiana, basi mwambie mzee wangu, fitna imekatazwa na watu kama nyinyi tumeambiwa tukukimbieni. Unafiki umekatazwa, watu kama nyinyi tumeambiwa tukukimbieni. Uongo, ulaji viapo kila muda tumekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumeambiwa tukukimbieni. Sasa ili wewe uwe karibu na sisi, basi tambua vyema hizi tabia ziwache. Lakini kama ukienda kama ni wewe, anaweza kukupiga hata kibao, wewe utaniambia nini mimi? Kwa hivyo inakuwa baada ya mauidha inageuka nini tena? Inageuka vita tena. Kwa hivyo baina yako wewe na mzee mtapiga. Kwa hivyo uwezo ama fursa umepewa, una uwezo kumwambia, usione tabu, mwambie, lakini usimtenge. Mzee hatengwi, mzee ni mzee tu, hata kama hana maana atabakia kuwa ni nani? Kuwa ni mzee. Na tabia zake wewe mwache nazo, muhimu ushafanya nini? Ushafikishiwa inshallah.